Arnolda,
Yes.
good morning.
Good morning ndugu yangu. How are you?
I'm fine. Uko mzima?
Niko mzima, niko.
Ah, at least you are there. Ah,
Yes, I'm there.
Very good, very good. Bwana amekufanyia nini Arnolda?
Wakati mmoja miaka 2 iliyopita, mke wa kijanangu alikuwa mjamzito. Tukujua alikuwa amebeba mapacha. Ikafika siku ya kujifungua, akakuja akaniambia, mama, nasikia uchungu, naenda hospitali. Si hata sikujua ni siku ya kujifungua.
Ala.
Nikamwambia chukua bagi yako for emergency, nikamuitishia pikipiki. Ilikuwa around saa 3 asubuhi. Akapanda pikipiki akaenda. Siku hiyo nilikuwa naenda huduma kwa church fulani saa 8. Nikafanya polepole tu, saa 7 hivi nikatoka, nimebeba kachai kwa thermos. Sikufikiria kujifungua. Kumbe alifika hivi na saa 4, saa 4 tu ya asubuhi hiyo akajifungua mtoto wa kwanza, ndiye akaambiwa kuna mtoto mwingine amebaki.
Aya, hata mwenyewe alikuwa hajui.
Hata yeye mwenyewe alikuwa hakuambiwa kabisa kwa kliniki. Wa kwanza kijana akatoka vizuri, wa pili akakwama.
Oh Lord. Oh Lord.
Na tulikuwa kwa health center, nurse akahangaika na yeye, Akaandika barua ya referral aende General Hospital, akaitisha ambulance.
Oh Lord. Oh Lord.
Na mimi nikatoka nyumbani nikafika saa 7 hivi nikaingia kwa ward, nikaangalia sikumuona kwa maternity ward sikumuona. Alafu wenye walikuwa hapo wakaniangalia, akasema unamtafuta nani? Ambia kuna mama ambao amekuja leo asubuhi, hebu enda kwa labor room ama uende kwa nurse huko ofisi ya nurse. Sikuingia labor room, nikaenda kwa ofisi ya nurse. Alafu kujiintroduce wakaniambia "Hey, huyo mama ashajifungua mtoto wa kwanza, mtoto wa pili amekwama, nimeshaitisha ambulance, barua ya refer ndio hii, na ngoja ambulance karibu inafika." Na kuangalia nje, ambulance ikawa imefika kwa gate. Alafu nikasema tu oh no, ah no, Satan you are a liar. Nikamwambia huyo nurse, am I allowed to see her? Akaniambia hey, enda ingia tu. Alafu huyo nurse akanifuata kwa labor room. Nikatoka nika feel tu uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu alikuwa na mimi. Natoka hapo kijasho ikinitoka na nikasikia tu niko na nguvu za Mungu. Kufika kwa ward nikapata amechoka, ananiambia angalia yule mtoto, mtoto ndio yule, mtoto ndio yule, ananionyesha yule ashazaliwa. Alafu ndio ni kufika hivi nikasema, nikaanza tu kuomba, nikaomba, nikashika nini, nikamguza tumbo, nikamguza tumbo, kijasho kinanitoka, roho amenijaa. Niliomba tu kidogo, hata sikufika amen, mtoto akatoka.
Oh. Hey!
Mtoto akatoka, akawa amefariki.
Amen. Ah, ah.
Alitoka.
Lakini oh Lord.
Mtoto alitoka, na ingawa alikuwa amefariki kwa ule muda. Driver ameshafika, ameshakaa hapo kwa kiti nje, anangoja mgonjwa atolewe waende. Na nikamshukuru Mungu, nikasema kweli Mungu uko na mimi.
Alimhifadhi mamake.
Alimuhifadhi. Mama yuko mpaka leo, mtoto huyo mwingine yuko mpaka leo, lakini yule tulizika. Na huu ndio ushuhuda kati yangu na Mungu. Ndugu Aila, our God is real.
Amen.
And our anaona, anatuona mahali tulipo, katika hali yenye tuko nayo. Mungu tuzidi kumtumikia, tuzidi kumwamini.
Wonderful.
Arnolda, Mungu akubariki.
Amen.
Amen. Akia nani, mimi nimebarikiwa, natumai umebarikiwa. Oh.